Leo tumekutana na moja kati ya MC wakubwa sana hapa Tanzania, MC Dr. Cheni. Mbali na kitu ambacho kimetokea sasa hivi, wewe ni MC lakini pia back in the days ulikuwa unafanya masuala ya movie. Watu wamekumisi sana, wanatamani kuona kazi zako zimekaa vipi kwa sasa hivi, na huu ni mwaka 2020, 2019 ulikaa kimya sana. Unalipi la kuambia wananchi, mashabiki zako pia ambao wamekumisi kitambo?
Ya jitihada za kurudi kwenye movie zilianza tangu 2019. Kuna baadhi ya movie nilipiga 2019, lakini kuna movie nimepiga mwaka 2020 huu kabla hii tatizo halijatokea, zipo na zitaanza kuachiwa, lakini pia kuna uwezekano wa kufanya movie kubwa zaidi mbele na kurudi kwenye game vizuri zaidi yani. Yes.
Tunarudi kama MC Dr. Cheni yule yule au Dr. Cheni sasa?
MC Dr. Cheni atabakia kwenye UMC. Kwenye movie nitabakia kama Cheni kwenye movie. Kwa hiyo movie ni movie, UMC ni UMC. Yes.
Tarehe 1 Aprili ilikuwa ni siku ya wajinga duniani, na nilipita katika peji yako ya Instagram, ulipost picha fulani hivi na ukaandika caption, bwana, hii pose ilikuwa katika moja ya scene ya movie yangu ya mwaka 2008. Kuna kitu gani pale?
Nilikuwa nawaambia watu kama narudi.
Oh. The coming back of Dr. Cheni.
Yes. Yes.
So far sasa hivi tuna project ngapi mpaka ambazo zipo kapuni mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi nina movie 10. Yes.
Unakuja vizuri sana.
Vizuri mno yani. Na movie 10 na comedy za kutosha. Yes. Na tutatoa maelekezo wapi tutakuwa tunaweza kupatikana kazi zetu. Kwa kuna siku nitawaita waandishi wa habari au tawatumia message, maana tumeambiwa mikusanyiko isiwepo. Tawaita waandishi wa habari, tawaeleza movie zetu zitakuwa zinaonekana wapi.
So far ni mkongwe na ulikuwa back in the days Kaole pale. Sasa hivi tasnia ya Bongo Movie imeyumba sana. Ukiwa kama mkongwe unalipa kuambia wasanii wa Bongo Movie, lakini pia watu ambao wanapenda kutembelea kiki katika masuala mazima ya entertainment kwenye movie, lakini pia kwenye masuala ya music.
Tufanye kazi nzuri. Movie kila mtu anaangalia. Tufanye kazi nzuri na naamini kabisa itasimama vizuri na watu wataipokea vizuri tu. Yes.
Upo maisha ya uhalisia yale ambayo unaishi katika movie ni ukweli na maisha ya kawaida mtaani?
Hapana, mimi maisha yangu mimi ni mtoto wa kimaskini tu. Yes, mimi ni kijana wa kimaskini, nimezaliwa kifamilia ya kimaskini. Lakini kwenye movie unacheza kutokana na story. Story inavyokuambia uonekane tajiri, basi utaonekana tajiri. Unaonekane kwamba sijui una magari, utaonekana una magari. Hiyo ni movie. Lakini mimi ni mtoto wa kimaskini tu wa kawaida tu. Yes.
Ni baba mlezi wa Elizabeth Michael.
Yes.
Sasa hivi naona pia amekaa kimya sana. Neno moja kwake la kumwambia aweze naye kusimama vizuri katika kazi ya sanaa.
Eliza anarudi.
Acha bwana.
Tayari Eliza anarudi kwenye game bila wasiwasi.
Amekaa kimya sana.
Yuko vizuri. Bro, mimi nafikiri tumeongea sana. Naomba tumalize.
Bwana, wewe MC Dr. Cheni au Dr. Cheni amekwambia sasa hivi anakuja vizuri sana na stock nyingi sana ya movie ambayo inakuja mwaka 2020. Umemsikia amemzungumzia kuhusiana na Elizabeth Michael, ni baba mlezi wa Elizabeth Michael. So tusubiri ujio mpya wa Dr. Cheni. Mimi na Yusuf Wali hapa ni Cheni TV. Subscribe ili kuwa kwanza kupata more updates, more notification. Nyuma kamera ni Salumu Mbogo ambaye anahakikisha kila kitu kikawa poa sana, fresh.